Kodi, nimekatwa tozo, barabara ziende Bukoba, barabara zijengwe Musoma. Wale wakina mama wanaojifungua kule vijijini kwetu Iringa kule Simani wapate madawa, wajengewe hospitali. Hawa wanaita tozo, wanaita kodi, lakini mimi naita sadaka. Nimeipa sadaka nchi yangu kwa kutoa hii miamala hii, ili nchi yangu iwasaidie maskini walioko Njombe, walio kule kwetu Iringa. Shangazi zangu ambao ni wazee wako kwetu pengine Mwakaleli au wengine wako Sumbawanga. Nimechangia watu kupata huduma ya afya. Na huo ndio upendo kwa nchi yako na ndio utii kwa Mungu wako. Haya mambo ya nchi unaweza ukazani unaikosea nchi, kumbe unamkosea Mungu, unaikosea imani yako. Mambo ya nchi tuseme mole mole. Mole mole. Nasema kweli katika jina la Yesu. Tuseme taratibu. Wao wanaochukua tozo zetu na kodi zetu, kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Kama zile tozo na zile kodi watatumia ovyo ovyo ni lwao, lakini mimi chifu mzee wa upako nimenawa kwa furaha kubwa. Nasema nimetoa tozo mwezi huu. Simeona mahela yote nimekatwa. Sinunguniki, sisikitiki. Nasema Tanzania maskini walioko vijijini hata Dar es Salaam wapate huduma muhimu kwa jasho langu. Si ndio babu? Nimetoa jasho langu kuwasaidia maskini. Na ningetamani sana Watanzania wote wafanye hivyo. Na hiyo ndio itawapa hofu wanaotuongoza, wanaochukua jasho letu, hofu ya kutumia zile fedha holela. Lakini tukiingiza marumbano yasiyo na sababu, inaonekana sisi ni kama nchi ya wahuni fulani. Lakini wakiona uaminifu wa mioyo yetu, maandiko yanasema kitabu Mambo ya Nyakati, Daudi mfalme anasema, nimetoa tani na tani ya dhahabu kujenga nchi hii. Daudi anasema, nimeweka akiba ya tani kwa tani ya dhahabu na shaba na fedha ili kuijenga Israeli. Pale chini anasema walitoa kwa furaha. Walitoa kwa furaha. Maana hii kodi, unapotoa kodi na tozo, Mungu anaguswa. Tazama ambapo hao wenye serikali yao wanavyotuongoza kwenye mambo ya kulipa kodi. Wanasema madawa. Na hakuna anayehusika na afya za watu kwa asilimia kama Mungu. Unaposhiriki kulisha afya za watu, unafanya kazi ya Mungu. Ila lugha tu ndio pokea tuzielewe. Unapolipa kodi, ilikuwa mama ajifungue, hamna usafiri, baba limejengwa, anapelekwa mama anaokolewa, mtoto anaokoka. Hiyo ni kazi ya Injili. Umemhubiri Mungu, umehubiri imani yako. Na ndio maana Mungu anamwambia katika Torati, anamwambia Israeli, toeni sadaka, yani toeni kodi kwa moyo wa furaha na moyo wa kupenda na moyo wa hiari. Ukitoa kodi yako kwa furaha, Mungu anaguswa. Na Mungu akiguswa, sisi tunabarikiwa. Ndio. Ndio. Kuna watu wengine hapa tupo hatuna faida. Kuna watu wengine wanaishi, wengine wanadumu, wengine hatuna faida. Mama humtunzi kwa maana kwa moja kwa moja. Ndio. Watoto kama hivi wajukuu zako huwajali. Ukiambiwa kodi tozo unafanya juu chini kukwepa kama jamaa hapa. Hataki, anasema nilipe, nimekupa, hapana mzee pako, watanikata. Kalipe kodi, acha ujinga wewe. Kodi ya serikali hatulipi. Tozo hatulipi. Sasa una faida gani? Anasema mti huu muukate maana hauna matunda. Ninatoa lai na hamasa kwa Tanzania wote kwa moyo kabisa. Tuitumikie nchi yetu. Katika kila eneo ambalo unaweza kuitumikia nchi yako, tumikia nchi yako. Tusiongee tunaipenda nchi tu kwa kelele za barabarani. Tuipende nchi toka moyoni. Lakini zaidi ya yote tuamini viongozi wetu. Viongozi wetu hawa ni hawa watu. Ni sisi sisi tu. Hakuna hapa anayetuongoza katoka Somalia, katoka Marekani, katoka wapi. Ni watu wametoka miongoni mwetu. Tumewatuma wakae pale kwa niaba yetu sisi sote, watekeleze mawazo yetu. Ndio maana ya uongozi. Amekaa pale kwa niaba yetu. Hatuwezi wote kuwa mawaziri wa fedha. Tumesema kaa wewe, tunakupa fedha hii, nchi iende mbele. Anakaa pale analeta mawazo yake mazuri. Jamani, ili nchi iende mbele, mimi kama waziri mkuu, kama waziri wa fedha, kama rais wa nchi, tufanye hivi. Tukifanya hivi, tutapeleka, tuwasaidia maskini ndugu zetu walioko porini. Tuchange cha pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema mlango wa 5, waliuza mashamba yao na nyumba zao na viwanja vyao. Ile fedha wakaichukua ikawa ya pamoja, ikawa yao wote, wakaiweka kwa maslahi ya wengi.
Matendo ya Mitume mlango wa 5, waliuza mashamba yao wakachukua fedha wakaiweka miguuni pa mitume, ikawa ya fedha yao wote. Maana hakuna mtu aliyekuwa muhitaji. Mwenye 100 alitoa 100, mwenye 500 500, wakaita pamoja, asiye na kitu akapata huduma zile muhimu. Nani asiyejua jamii kubwa ya Tanzania ni maskini? Wanahitaji nguvu ya wachache waliobarikiwa, ambao ndio pengine wafanyakazi na wafanyabiashara, wanyumbue ile nguvu yao wawasaidie maskini, ndugu zao maskini. Anasema kitabu cha Torati 15, Mungu anasema, anaambia Wayahudi, nitawabariki sana Israeli, mtakuwa matajiri sana, mtakuwa vichwa, mtakuwa mkia, lakini maskini hawatakwisha katika nchi yenu. Kitabu Torati 15, Mungu anasema nitawabariki sana, mtakuwa na fedha nyingi, lakini maskini hawatakwisha. Wanauliza wale wakuu kina Musa, hasa Mungu, kama maskini hawatakwisha tufanyaje kuhusu maskini? Akasema mtahakikisha ndugu zenu maskini wanashiba, wanakula na kusaza kama ninyi. Mtahakikisha mnatoa michango yenu kuwasaidia maskini ambao watabaki katika Israeli. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Alaikum salam. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene. Tunaelewana? Mtatoa fedha zenu Israeli kwa kuwasaidia maskini watakaobaki. Na Mungu anasema kama maskini hawatatazamwa, wakabaki na umaskini wao, wakiumizwa na umaskini wao, Mungu anasema watanungunika wale maskini, na wakinungunika nchi hii haitakuwa salama. Njia pekee ya kuondoa manunguniko ni kuchukua fedha kwa matajiri kuwapelekea maskini ili wasinungunike. Wakinungunika itakuwa laana kwenu. Nchi hii italaaniwa kwa sababu ya manunguniko ya maskini. Njia pekee ya kufuta manunguniko ya maskini ni kuchukua fedha kwa matajiri kuwasaidia maskini. Kwa njia gani? Kwa njia ya kodi, ushuru, tozo na masadaka. Pelekeni maskini. Na Mungu akaenda mbali zaidi, akasema mkilima mashamba usivune vyote, acha mabaki kwa ajili ya maskini, ili maskini wapate yale makombo kwa matajiri. Ndivyo mtaishi na maskini, na mkifanya hivyo nitabariki nchi yenu. Nitabariki nchi yenu. Kwa wanachofanya serikali sasa, wamekaa pale kwa niaba yetu wote na tumewaapisha. Wamekula viapo kwa katiba ya nchi. Kama Waislamu wameshika Biblia, Qur'ani, kama Mkristo ameshika Biblia, anaapa atakuwa mtiifu kwa nchi. Tukimpa fedha akaita mchanganuo, akaita sera ambazo hazikinzani na Biblia. Kwa maana tunachukua fedha hizi tupeleke kwa maskini, tujenge barabara. Kuchukua fedha kwa watu, tozo na kodi, hiyo ndio Torati, ndio Kristo, ndio Torati na manabii. Ndio Torati na manabii. Na mimi naamini serikali hii inatoza tozo kwa maslahi makubwa ya nchi yetu, na Mungu aibariki taifa letu. Hawa viongozi wa sasa, machangamoto kama hizi hazijaanza leo, zilikuwepo wakati wa Kambarage, zilikuwepo wakati wa Nkrumah. Hata Yesu aliziacha changamoto za kodi, zilikuwepo kodi, hawataki Wayahudi, hawataki kodi, wanawatenga watu za kodi. Shida ni namna ya kukabili changamoto. Lakini Watanzania wote kabisa kabisa, ninawaombeni mkae mkikatwa tozo kama mimi. Kwanza mimi niliwapigia watu wa benki, hii fedha mmekata ya nini yote? Nilikuwa sijapata message. Sasa mzee wako tozo, nikasema haleluya, watashindana lakini hawatashinda. Nini? Tozo. Sharti ya kupata kiongozi wa nchi anasema atawatoza kodi ili kuimarisha nchi hii. Sauli mfalme wenu atawatoza kodi. Ndio kwa mara ya kwanza nadhani katika Biblia neno kodi linatamkwa. Mtatozwa kodi ili kuendesha nchi. Mtatozwa kodi ili kuimarisha utulivu na usalama wa nchi, kuwahudumia Wagadi na Waruben na Simeoni na wale ambao wanafanya kazi muhimu kwa ajili ya nchi yenu. Wasishiriki mambo yoyote ya kilimo na ufugaji. Wao wataishi kupitia kodi ambazo mtatoza kwa Israeli. Hayo ndio mahusiano kati ya Biblia, kodi, ushuru, tozo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndio maana nimesema kila mwanazuoni wa Kikristo Labda washabiki, akiwa wanazuoni wa Kikristo ambao Biblia hawasomewi, maana kuna wengine Biblia mnasomewa. Wale ambao Biblia hawasomewi wamesoma wenyewe, viongozi wetu wa dini watakubaliana 120% ya hiki ambacho nakisema kwako leo. Nje hapo inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo ndio uhusiano kati ya Biblia, Ukristo na mambo ya kodi na ushuru. Vilianza wakati wa Ibrahimu. Lakini wakati wote katika Ukristo kodi na ushuru na tozo nini havijaacha kuwa mgogoro. Mgogoro kati ya walipa kodi na wanaokusanya kodi haujaanza leo wala jana wala juzi. Hata Yesu aliukuta na Yesu aliuacha. Narudia tena, mgogoro kuhusu kodi, ushuru haujaanza leo wala jana, hata Yesu aliukuta. Binadamu kwa asili yetu hatupendi, hatuna huruka ya kulipa kodi na ushuru. Ili watu walipe kodi na ushuru inahitaji elimu ya hali ya juu sana, na wakati mwingine inahitaji nguvu kuwalazimisha walipe kodi, kuwatungia sheria na adhabu, kwa sababu hawana hiyo silka ya kulipa kodi, na hasa watu kama sisi, yani watu wa nchi, wanasema ulimwengu wa tatu. Kwetu ndio shida kubwa, lakini kwa wenzetu mataifa ambayo yaliendelea, Amerika, Ulaya na kwingine kote, hawapati tabu sana kukusanya kodi kama sisi. Sababu moja kubwa ya sisi kutokuwa walipa kodi, watu wa sadaka kanisani, ni kwa kuwa malezi yetu sisi tumeelewa katika hali ya kupokea misaada. Ndio kweli. Ndio maana sisi kulipa kodi na ushuru, hata kama haya maendeleo tunayaona, ni wagumu. Mimi ni mchungaji, nimefanya kazi ya uchungaji miaka 40, ni baba askofu. Unaona ujinga mwingi hata unayenitazama nao unao, kwamba sadaka unaita ni hawa wachungaji wapigaji hawa wanakula sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka katika makanisa ambayo yametoka Ulaya. Tulipokuwa na kuzaliwa tuliona kanisa limejengwa na Waitaliano. Kanisa limejengwa na Wajerumani. Hatuna utamaduni wa kujenga makanisa yetu wenyewe, tunajengewa na wazungu. Na hujui kwamba hata wale wazungu wale hao makanisa hawajengwi, hela watoi mbinguni, ni kodi. Nchi kama Ujerumani, 10% ya mapato ya nchi ya Ujerumani waliyatumia kujenga makanisa yao duniani. Lutheran imejengwa na kodi za Wajerumani. 10% ya taifa la pato la Ujerumani ilikuwa inakwenda kanisani. Nadhani hata sasa mapato makubwa ya nchi za Ulaya, Amerika, mimi bahati nimefanya kazi na Wamarekani. Hapa kwangu miaka kama 17 iliyopita, Wamarekani wamekunipa dola 9,000 toka ndani ya nchi yao. Kwa hiyo wenzetu wale si wagumu sana kwenye mambo ya kodi na michango na kadhalika, ni maisha yao imeshakuwa iko katika damu yao. Sio kwetu. Unaweza kusifia mhubiri wa Ulaya, wa Ujerumani, yule yeye ana makanisa makubwa, hujui ni kodi, ni sadaka. Kule dunia, ujue fedha ni ajabu. Fedha ni tabia kubadilika. Fedha ukipeleka kwenye msiba inaitwa lambilambi. Si ndio babu? Ukipeleka kwenye mchango ya harusi inaitwa mchango. Ukipeleka sijui kwenye serikali inaitwa kodi. Ikija kanisani inaitwa sadaka, lakini ni fedha ile ile. Ile misamiati tu huwa inabadilika, lakini ni fedha ile ile. Kwa hiyo wakati wowote kodi imekuwa mgogoro. Matozo na maushuru yamekuwa mgogoro. Ilifika mahala jamii ya Wayahudi iliwatenga watoza ushuru. Miongoni mwa tuhuma ambazo Yesu alipata nzito zilikuwa tatu. Ya kwanza, anakaa na wenye dhambi, na wale wenye dhambi wakachambuliwa. Unakaa na makahaba na watoza ushuru. Yaani wewe ukionekana na mtoza ushuru unatengwa na Wayahudi. Lakini Yesu akawaambia, tazameni watoza ushuru wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Hawa ambao mnawatuhumu kama watu wabaya, anasema Yesu katika Biblia, tazama wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haijaanza leo mambo ya ushuru na tozo na kodi kwa mgogoro. Yesu aliacha watu wanagombana, wanatengana kwa ajili ya kodi, ushuru na kadhalika. Lakini Kuna kisa kimoja katika Biblia kikubwa sana katika Biblia kwenye swala la kodi. Kuna wakati nchi ya Israeli iligawanyika, nchi iliparaganyika ya Wayahudi. Ukisoma kitabu cha Samueli, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, baada ya Selemani kufa, mtawala watatu wa Wayahudi, toka Sauli akaja Daudi, Daudi Selemani kufa. Selemani alipokufa alimwachia uongozi mtoto wake Rehoboamu. Rehoboamu akaongeza kiwango cha kodi ili ajenge nchi. Akaongeza kiwango cha kodi. Akasema kutoka sasa kiwango cha kodi kitaongezeka. Kodi ilisambaratisha lile taifa. Kodi. Wazee wakasema, sikia bwana mdogo, ukiongeza kodi utaongeza hali ya watu kukuchukia. Ni vizuri ukaendeleza kiwango cha kodi ambacho baba yako alikuwa anawatoza watu. Usiongeze kodi kwa watu. Watu watakuchukia, watu watakuasi. Maandiko yanasema yule kijana akaacha kuwasikiliza wazee, akawasikiliza vijana wenzake. Vijana wakamshauri, ongeza kodi. Kama baba yako alikuwa anatoza 10%, wewe ongeza. Kama alikuwa sio na kidole kama nyigu, wewe ongeza. Kama akaongeza kodi, nusu ya nchi ile, makabila 10 yakaasi taifa lao, wakaanza nchi yao wenyewe. Kodi. Kwa hiyo kodi ni mgogoro, tozo ni mgogoro wa kihistoria. Tuliukutaga, waliukutaga na sisi tutakuwepo. Tatizo sio mgogoro kuhusu tozo na maushuru. Mnatatuaje? Sababu lazima watu watoe kodi, watoze ushuru, watoe matozo. Mnatatuaje? Njia za kutatua mimi nafahamu. Moja kubwa ni kuwaonyesha watu faida ya kodi yao. Moja, kwamba tumekusanya kodi, tumejenga shule, barabara, hospitali, tumeagiza madawa. Njia kubwa. Na pia watu wajione wanahusika na maendeleo ya nchi yao. Kwa pongezi nyingi wapewe walipa kodi na waambiwe kwamba kodi zenu ndio zimejenga barabara, zimejenga shule. Atakayeona barabara zinajengwa, shule zinajengwa, hospitali na kadhalika, akaendeleza maneno maneno, kwanza kabisa ameasi imani ya Ukristo, sio mzee upako, ya Ukristo. Ndio, anakuwa sio Mkristo, ana lake jambo. Hakuna maendeleo bila kuchangia pato la nchi yetu kwa njia ya kodi, tozo na kadhalika. Kwa njia kubwa ni kutoa elimu ya watu, lakini pia kuwaonyesha watu vitendo, manufaa ya kile ambacho wanachangia. Manufaa. Hakuna asiyejua elimu ya mambo ya kodi kwa Watanzania ni bure. Mimi sasa hivi hapa nimenunua mnyama mmoja anaitwa Spike. Si ndio Baba Gani? Yule bwana kaniuzia ile Spike dog Poppy, amenuzia 200,000. Kaniuzia laki ngapi? Na hii ni wajibu ni hawa wachungaji huwa hawalipi kodi, wakina mzee upako hawalipi kodi. Kodi gani? Sisi ndio walipa kodi bora, mstari wa mbele. Haya maji nimelipa kodi. Uongo? Huu umeme hapa nimelipa nini? Kodi na tozo. Si ndio? Si ndio? Bora mjibu. Na kisha nyinyi mlipagi tozo nyinyi. Ndio. Maana kiongozi, sifa kiongozi ni kwa mfano. Sasa huyu bwana nimemtumia 200,000 yake. Hapo hapo nikamwambia shilingi ngapi huyu Poppy? Akamwambia Poppy nakuuzia 200,000. Nikamwambia nitajie namba yako ya simu. Akanitajia. Akanitajia namba yake ya simu huyu mheshimiwa.
Nataka tuongee kwa vitendo. Huo ni tatizo la sisi wa Tanzania. Kidogo hapo, yani tumezozana, anataki. Huyu bwana anaitwa Furaha. Wananiambia mtandao wa simu. Wanasema umetuma shilingi 200,000 kwenda namba 0712 14 20 20 99. Ulimtumia Furaha Rwanda. Jumla ya makato ni shilingi 2,300 yote wanagawanya. Shilingi si 100 na ngapi na 20 ni tozo. Shilingi 1,000 na kitu VAT. Kumbukumbu namba hii hapa. Mchana huu saa 8 hii nimelipa, nimenunua popi shilingi 200,000, nimekatwa tozo. Yule bwana anasema sasa hii naenda kutoa nilipe, nipe ile ya kukatia. Sasa nimeniuzia popi 200,000, nimekupa 200,000. Kila mtu ana wajibu wa kulipa kodi. Kalipe kodi ya serikali. Mimi nilikuwa 200,000 sasa nikata, mimi nimeshalipa kodi, nimetimiza wajibu wangu. Na wewe nenda kalipe kodi ya serikali. Hao ndio Watanzania ambao watadai barabara na hospitali, lakini kwenye kodi hawataka. Anataka mimi nibebe mzigo wake. Sasa huyu elimu yake ndio mimi nimpe elimu. Kwa mimi nimeshalipa kodi yangu, nimepata shilingi ngapi? 200,000. Umepokea shilingi ngapi? 200,000. Kinachofuata, kuna tozo umepokea shilingi ngapi? 200,000. Unachoka 200,000. Basi kalipe kodi ya serikali.